Unafanyaje?
Unaomba tufanyaje?
Naombeni leo mnifanyaje?
Tukuhoji.
Nioji. Leo mnifanyaje?
Tukuhoji.
Mnyama kampiga mtu. Saba.
Kampiga mtu ngapi?
Haikuwahi kutokea. Naomba tuweke rekodi sawa. Haikuwahi?
Kutokea.
Haikuwahi? Nani alishindwa?
Kutokea.
Alishinda goli 7 anaingia robo finali klabu bingwa. Nitajie timu yoyote.
Mnyama huyo leo huyo.
Ni nani?
Dunia nzima.
Ni mnyama.
Mnyama.
Tuseme Simba Sports Club. Umenielewa? Timu kubwa barani Afrika, timu tishio. Na tunaomba tu uongozi pia, serikali pia itupe ulinzi kwa hichi ambacho tumekifanya, tumewadhihirisha umma kwamba sisi ndio majanti wa mpira huu. Unaona wana Simba tumependeza kidogo, unatuona kidogo. Tuna raha, tumependeza. Chukua mpaka chini mpaka juu. Tumependeza.
Chukua vizuri K mpaka chini.
Nichukua kuanzia chini mpaka juu.
Kwamba amependeza K.
Na uhakika. Yani nimekuja
Mambo hayo.
Nakwambia yani mpaka umelowa.
uwanjani nimelowa. Kwa jasho la furaha.
Naona kwa furaha.
Tumefurahi, tumefurahi. Alafu sio kama tumefurahi si kuingia robo finali, ni kawaida, ni vitu vidogo. Nasemaje? Nasemaje? Magoli mengi, mpira mwingi. Magoli
Ndicho kilichotokea leo.
Magoli mengi, mpira mwingi. Hiyo ndio Simba Sports Club.
Na hela zimeisha.
Sisi tunaadhirishia watu kwa vitendo. Jamani wana Simba, tulieni kidogo. Tulieni kidogo, tulieni kidogo, sawa? Tunafanya interview, sawa? Kwanza tunaadhirishia watu kwa vitendo kwamba tukisema sisi ni klabu kubwa barani Afrika, tunamaanisha sisi hatufanyi tu. Sogea huku. Yaani leo niko very open.
K wewe.
Leo naomba na ulinzi.
Uko open sana.
Niko open na Kiingereza napiga. Leo na Kiingereza kapigwa mtu 7 up.
Unapiga.
Kama 7 ni ndogo, waambiwe wazigeuze ugali na sukari. Kama watakula. Kama 7 tulieni, kani pembeni kidogo. Tunahojiwa leo. Yaani leo hatukimbii mic.
Umeonekana vizuri K.
Mnaniona?
Umeonekana vizuri na umependeza.
Mnaniona?
Hujakopa lakini.
Asijakopa, nina uhakika. Yaani unavaa unapendeza, unaenda uwanjani ukiwa una uhakika kwamba
Kuna ile kugongea kwamba nitakuja.
mashabiki wa Simba tuko hivyo shehe. Tuko hivyo. Leo kapigwa mtu mpaka kasahau njia.
Mama mwenye nyumba?
Mama mwenye nyumba Yanga. Na sijui kama Yanga, yule mama nyumbangu.
Mama nyumba yako wewe.
Yule Yanga na sasa hivi sijui kama BP hajampanda. Apigwa mwingine au mwingine, ule una wapi? Dingi wangu mwenyewe hapo pressure itakuwa sijui pressure itakuwa imepanda.
Anafungua ziada. Ya nyumbani kwako ana. Fungua ziada.
Sijui kama anayo, sijui, lakini ninachoona mpaka sasa hivi nitatafuta nyumba ya kulala kwa kweli. Yaani sijui kama sitafungiwa mlango.
Kwamba uende kulala kwako leo.
Umenielewa? Sasa hivi ukimpigia babangu simu sijui kama atapokea. Aweza katukanwa bila sababu za msingi. Yaani wamsalimia tu Sheikh salamu aleikum, Mzee Hasani salamu aleikum, unapewa matusi. Una adabu, wewe mtoto wa mchezi. Nini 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 nini. Mzee Sheikh, kwa sababu babangu mimi Yanga na naamini hajafurahi.
Najua nakumbuka.
Hajafurahi.
Pengine jambo la kitaifa hili.
Na kesho tena atafurahi zaidi. Na ninavyomjua ana BP atapigwa kama dufu hapo.
Kesho asifurahi vipi K?
Yaani wewe kweli kweli ukashindane na watu wanakula ugali na sukari, ukashindana na watu wanakula biriani, ulisikia wapi? Dunia gani? Kama wanaona saba ndogo azikeuze ziwe ugali na sukari, vitonge tonge vile vya feitoto vile. Watu wale. Umenielewa? Tumefurahi. Tumefurahi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hatujafurahi kwamba Simba eti imeingia robo finali sijui na nini. Vitu vidogo hivyo ni vitu ambavyo tumevizoea. Sisi tumefurahi kumpiga mtu goli 7 kwenye mashindano ya klabu bingwa, haijawahi kutokea jamani. Hivi mwanielewa?
K mnaeleweka.
Mpaka na sheki waniona. Wewe ushindi la.
Nakuona, niambie kuhusiana na chama. Naona kila mmoja chama, chama, chama.
Sasa sikiliza, hebu usiseme tu chama, vyama viko vingi. Kuna vyama vya siasa, vyama vya walemavu, vyama vipo vingi. Sema hivi, Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive End. Ukisema Clatous Chota Chama unasema radhi za mpira ziwe juu yake. Yaani yule mpira unamtii. Yaani anafanya jinsi ambavyo mpira unataka. Tanzania kuna chama mmoja tu shehe. Chama ni huyu. Chama ni huyu. Hakuna chama mwingine ambaye atakuja kutokea. Na hii hizi ni salamu. Yoyote, yoyote atakayemfananisha Chama na mchezaji yoyote Tanzania hii, sheria ifate mkondo wake. Huyo mtu anastahili kufungwa hata kama miaka 5 na viboko 3, akiingia akitoka.
Kwamba
Huwezi kumfananisha Chama na mchezaji yoyote. Yaani wafananisha mbingu na ardhi, wewe umeona wapi?
okay.
Pilau na kande, wewe umeona wapi? Wapi?
Kwa ameonyesha makubwa.
Wapi unamfananisha Chama wapi?
Chama kafanya makubwa sana.
Yaani Chama ukimfananisha yeye anakutia aibu. Yeye akutia aibu hadharani, yeye anakuonyesha kwamba mimi ndo mwamba wa Lusaka. Hakuonyeshi kwa propaganda. Umenielewa? Anakuonyesha uwanjani.
Kapiga tiki, unajua Sio kaondoka na mpira.
Kaondoka na mpira.
Na sisi ndio mabingwa kuondoka na mipira bwana, vitu vidogo hivyo. Bareke juzi kaondoka na mpira, kaja Chama anaondoka na mpira, sijui Boko kaondoka na mpira, sijui nani. Tutamaliza sasa hivi mipira TFF tumeiacha. Tumehamia kwenye kafu sasa. Tunataka mipira yao. Safari hii kazi wanayo. Alafu tumepita hapa tupangwa na nani?
Kwamba mtaondoka nao sana. Wewe unamtamani nani?
Yani tupangwa yoyote aje bwana.
Kama nani? Maana kuna wengine walikuwa wanasema wanamtamani Mamelodi Sundowns.
Huyo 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 Mamelodi.
Unamtaka Mamelodi?
Huyo huyo.
Wakutane naye.
Nasemaje? Huyo huyo Mamelodi.
Akawaimbie na nyie.
Huyo si ndo kampiga yule Al Ahly tano. Twanunua ugomvi sasa. Al Ahly atulie, atulie tule, kisasi tutalipa sisi. Si twayaweza haya. Kwa Mkapa atoki mtu. Mtu kapigwa 7. Hebu angalieni wamekwenda hotelini kweni au wamebaki kwenye vyumba mpaka sasa hivi. Wametoka?
Kwamba watakuwa hawajaondoka?
Wametoka? Muelekeze njia, yule anayeongoza njia yupo?
Kwamba watapotea?
Waongozwe njia, sio akapotea bwana. Hii Tanzania bwana.
Hawapotei.
Awe goli 7 nyingi bwana. Zigeuze zile chapati uone kama unazimaliza.
Okay, umefurahi sana leo.
Sana, yani unajua sisi wengine furaha yetu ni mpira, furaha yetu ni timu zetu, tumefurahi, sio kwa uongo. Kila mwana Simba kama mimi sijafurahi kwamba eti kuingia robo, vitu vya kawaida hivyo. Yaani ni sawa sawa uji kwa mgonjwa. Yaani sawa sawa, sawa sawa uliza makofi polisi, utapigwa tu. Umenielewa? Kwa hiyo vitu vidogo tu hivyo kwa sisi tunaitaka nusu finali bwana. Robo finali.
Ndio unaitaka, K.
Sisi tunafurahi tumempiga mtu 7 tumeingia robo finali. Basi hicho ndo cha msingi. Lakini eti sijui tumeingia robo finali. Vitu vidogo.
K, niambie nyota yako ya mchezo.
Wote. Afikiri kuna wote, wote wamepambana.
Wote vipi bwana?
Timu yote yote imepambana. Lakini afu kumbe Kanuti kafunga bwana. Na msemi kafunga goli 2.
Kwamba watu wana siri.
Hii afu Chama katoa assist, si ndio? Hivi nilikuwa siangalii mpira na changanyiko. Chama kafunga nani? Kanuti kafunga ngapi?
Mbili.
2. Putin. Yaani Simba kila mtu afunga. Hata wewe ukipewa mpira ukicheza na Chama wafunga.
Acha bana.
Sasa acheza na Chama ashindaje kufunga? Kila mtu Simba afunga. Lakini pia kuna Johnny Bale. Johnny?
Chabaleke.
Mi
Jioni ya wapi tena jamani K?
nimekosea. Hivyo hivyo bwana, we vipi bwana, mtu ana raha zake wamkatisha. Johnny hiyo hiyo, Johnny Baleke kudadeki kafunga.
Piga ngapi naye?
Kafunga ngapi kwani? Ila nilimuona kafanya hivi.
Alipiga ulielewa manake?
Eh?
Manake ulielewa?
Hii ninja ninja sijui nini. Maana yake nini? Mimi ninachojua ni Johnny Baleke kaingia kambani leo. Watoto wa Chama aingizwe kwenye nani, kwenye hii mitaala ya shule. Watoto wafundishwe kuhusiana na Clatous Chota Chama.
Wafundishwe kitu gani?
Wafundishwe kuhusiana na Chama. Yaani lile neno Chama, mchezaji wa Simba, wafundishwe. Hizi shule za academy.
Kwa mfano sasa ndio kiandikwa kitu gani kuhusiana na Chama?
Yaani sio kiandikwa kitu gani? Unajua tukisema kiandikwa kitu gani hawatamaliza. Umenielewa? Ila cha msingi ni kwamba serikali ifanye namna kama inawezekana Chama ingie kwenye watoto, mfumo wa elimu, watoto wajifunze kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Yaani watoto tufanye bwana, yawezekana isiwezekane, kwa nini bwana? Watu wafanywe hivyo bwana.
K, unayamaliza maneno.
Watoto sio nayamaliza bwana.
Sema uweke akiba.
Akiba ipi? Naeka akiba kwa kipi? Kwa kipi? Niambie, naeka akiba kwa kipi?
Kesho jamani, manake Chama sijui hivi.
Kuna mtu alisha kumlaumu.
Unayamaliza leo.
Tulia, kuna mtu alisha kumlaumu Chama.
K inatokea bana.
Chama toka aje Tanzania hii mimi. Sisi tulikuwa tunalalamika tunataka mbadala wa Chama, akaja pale Saidonti Bazongis. Shughuli ipo wale kama pacha. Sasa ukipigwa ule mtiti ndugu yangu lazima kidogo kitambi kitoke.
K, unaelekea wapi kutoka hapa ya?
Hapa sijui naenda wapi.
Na ushasema mama mwenye nyumba
Mama mwenye nyumba Yanga jamani, tatu Barabi sijui nitalala leo. Afu ana kisirani.
anafanyaje?
Aweza akapiga mziki yani, na mimi nilivyokuwa na makusudi. Ila niombeni Mungu niingie ndani kwangu bwana. Mama mwenye nyumba huu ni mpira, sija kanifungia mlango na nini. Ila uzuri baba mwenye nyumba Simba.
Zamu yao si kesho na wao.
Yaani elewa. Kwa hiyo nitaenda tu kule.
Kwa hiyo Yanga mama mwenye nyumba zamu yao kesho. Na wao wataupiga mwingi kweli hapa, sio atakuwa magoli mangapi?
Na ana pressure kupanda na kushuka.
Kwa sababu gani?
Kesho shughuli anayo. Kesho ndugu zetu liwakute la kuwakuta. Sisi tushamaliza shughuli yetu, tushaondoka na mpira wetu. Tushapiga mtu 7, 7 up. 7 up. 7 up, ni kweli? 7 up.
Saba juu.
7 juu. Mimi nina raha bwana. Unaona mmeloa kabisa. Sio kama hili ni jasho la kushangilia.
Naona umeloa.
Mmeloa. Alafu sisi bwana tulikuwa furaha tulikosa muda mrefu kidogo. Unajua twashinda lakini hatuenjoy.
Alafu na vile mlivyoanza watu wakasema ati ama jiti ya maji.
Tia maji tia. Sisi tunaadhirisha watu, sisi ni wakubwa barani Afrika bwana. Sasa wewe unakuwa klabu 10 bora barani Afrika kuwashindana na vitu vidogo vidogo.
Mjomba anafurahi sana kwa kuangalia.
Anafurahi au kaenjoy mkapigwa mtu 7. Kaenjoy. Yaani sio Simba kuingia 7. Kila mfuate mwana Simba hapa yoyote. Yaani sisi tunashangilia magoli, hatushangilii hiyo robo final. Sasa wenzetu wakiingia robo final, wakishinda kesho, hawashangilii ushindi. Washangilia wao, ndio mara ya kwanza na kombe lao la maluza lilokosa sababu za msingi. Kombe lao ndio mara ya kwanza tunaingia robo finali. Sisi tunaitaka nusu finali. Sisi tunaitaka nusu, Simba anaitaka nusu finali, hivi vitu vidogo.
Kila la heri kwenu.
Kila la heri. Na wewe umefurahi?
Nimefurahi.
Simba ikishinda Tanzania yashinda. Tanzania wamefurahi, Mama Samia huko asema hela yake imetoka kihalali. Imetoka vizuri. Na jamaa tunachosikia alipanda bodaboda akafuata hela. Alikuja na hela kidogo, akajua tutashinda moja moja, tumempiga mtu 7 wiki. Tunaomba pia ulinzi, tuambiwe, tupewe ratiba, tunaenda lini kazini, tunaamka saa ngapi?
Mpumzike.
Kuanzia kesho. Sasa tutashindaje kuamka tu? Yaani tukurupuke. Kwa hiyo kesho sabiki gani wazi? Tunaomba ratiba, tupewe ratiba, tuamke saa ngapi? Kama Jumatatu inawezekana, Jumatatu mpige mtu goli nyingi, Jumatatu weekend kama weekend nyingine bwana. We vipi?
Kei leo ana raha sana jamani.
Hakuna mtu ambaye ana raha. Wewe mwenyewe umefurahi.
Sawa, nenda kaendelee na shughuli zako Kei.
Au Umefurahi eh?
Furahi jambo la kitaifa hili. Si Tanzania hiyo?
Lazima. Lazima ufurahi.
Mimi nafurahi timu zote, Simba Yanga nafurahi, mnatuwakilisha kimataifa.
Simba tunakwambia
Yanga si kesho, nimefurahi tena sana. Sana.
Lazima ufurahi.
Jamani.
Nyie vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.